Sasa tumejipanga, tunayo maabara ya nchi, tunao mwekezaji. Kwa hiyo hakuna chanjo yote Tanzania ambayo mtaagiza kutoka nje tena, na hakuna tena Watanzania kuuziwa chanjo ambayo imeisha muda. Na bado kliniki tunaanza kuzijenga. Nimeagiza pale wizarani kwangu na tumeweka mipango kama wataalamu walivyosema, tunajenga kliniki 185. Kwa hiyo katika halmashauri zote nchini ambazo jumla yake ni 135, tunajenga kliniki 185. Na leo Meatu kwa bahati ya pekee kliniki ya kwanza, kwa sababu leo sio kwamba tu tunazindua kliniki hii, leo kwa heshima kubwa wilaya ya Meatu ndiyo serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inazindua mpango wa ujenzi wa kliniki 185 nchini kwetu, na inazinduliwa hapa Meatu, na kwa kuzindua kwa kituo kimoja ambacho kimekamilika na kina kila kitu. Kliniki hii ya mifugo ambayo imekuwa ya kwanza kurejeshwa, zilikuwepo miaka ile zikafujwa, ambayo imekuwa ya kwanza kurejeshwa. Chanjo zote za kimkakati 13 mtazipata hapa, chanjo zote. Sasa mje mchukue chanjo kwenye eneo sahihi, na ndio maana tumehakikisha kwamba hili ni eneo sahihi, chanjo zipatikane hapa hapa, hamtazifuata tena huko Mwanza wala wapi. Chanjo zote 13 mtazipata hapa, na madaktari bingwa waliobobea kwenye masuala ya mifugo wako hapa, wataalamu wa maabara wako hapa, watapima, watajua mnyama wako ana tatizo gani, anahitaji kulazwa, unamleta analazwa hapa. Kulazwa mlishazoea mpaka binadamu tu. Mifugo wataletwa hapa, watalazwa. Kuna wakati mwingine ng'ombe anahitaji hata kuongezewa dripu ya maji, ataongezwa dripu hapa. Wananchi wa Meatu, sijui wafugaji mnataka tena mpewe nini na serikali ya awamu ya tano? Ombi langu kwenu, maabara mmeipata, itumieni vizuri. Nataka nisikie mageuzi makubwa ya wilaya ya Meatu ya kujenga hii maabara. Nimeamua ijengwe kwa moyo wangu wa dhati. Ningekuwa mbinafsi hapa, mimi si ni mbunge na mimi na eneo langu, si ningesema huku si jimbo la Meatu, singejengwa Mwandoya. Lakini pia niwaambie tu, katika bajeti ya mwaka huu tumepanga kujenga mnada mkubwa wa kimataifa wa mifugo katika wilaya ya Meatu. Kubwa, tunajenga minada miwili, tunajenga minada mitatu na mmoja tunaujenga hapa.
Kazi hii ya ujenzi mnayoiona hapa, waziri alituletea wazo hilo kwamba jamani, kule Meatu kuna mifugo mingi. Mbele yenu ndio jengo hili ambalo mnaliona limetengenezwa, limetugharimu kama shilingi milioni 45 kulitengeneza na kulifikisha lilipo. Maabara hii ilipewa majukumu ya kufanya uchunguzi na utambuzi wa magonjwa yote ya mifugo. Maabara hii pia ilipewa kazi ya utengenezaji wa chanjo za kukinga mifugo dhidi ya magonjwa, na pia tunafanya kazi ya kupima nguvu ya dawa za kuogeshea mifugo, na imepewa majukumu makubwa hasa inapokuja ni masuala ya mifugo na afya zake. Kwanza, waziri amepambana kuonyesha bei elekezi, zile bei ambazo tulikuwa tunapewa zamani, bei za kuumiza wafugaji, bei zile zimepitwa na wakati. Sasa hivi tunakwenda mwendo wa bei elekezi, na imani kabisa kwamba kila mfugaji hapo alipo atachanja sasa mifugo yake.
Na ninaahidi kwamba sisi viongozi tutashirikiana na kituo hiki bega kwa bega kwa hali na mali kuhakikisha kwamba huduma zilizolengwa kutolewa kwa wafugaji wetu zinatendeka practically.
Siku saba hizi Ziwe za vurugu, yani iwe vurugu hapa wilayani.
Siwe mbovu. Sawa, sawa.
Hawa watendaji hao waende huko kwenye mifugo ilipo, sampuli zichukuliwe, huku wakitangaza vizuri kwamba sasa jamani, tunayo kliniki kwa ajili ya mifugo yenu, muitumie sasa. Mifugo kufa hapana, magonjwa haya na haya yote tunashughulikia, na kuchukua sampuli huko na mambo mengine ambayo wanaweza kuyatenda, kwa sababu wanaweza kukutana na magonjwa huko huko, wanaendelea mengine kuyashughulikia hata huko. Wengine wanakimbia huko kuja kuchukua majibu ya maabara, wengine wako huko huko site.
Wanatibu kule.
Kwa hiyo wanatibu huko. Kwa hiyo hii katika huu uzinduzi huu iwe vurugu. Kama mnaweza kuongeza hata madaktari wengine muongeze, yani mfanye vurugu tu kidogo hapa Meatu.
Itawezekana. Kabisa.
Niwe ndio sehemu ya uzinduzi wenyewe. Sababu hata tukafanya uzinduzi tu hapa wa kuhutubia, alafu baada ya hapo jambo linapoa, linakuwa hata halina nani. Watu waone kweli maabara imefanya nini? Kliniki imezinduliwa. Sawa?